Ulinipea watoto watano ama wanne. Si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu.
you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini mpaka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjwa.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige.
Yangu labda ungeona hapana. Nikasema wacha nimlete yeye mwenyewe akuje aone kama atapata.
Hapana, siwezi mwamini.
Hapana, niamini mimi,
Hapana,
niamini mimi, tumetoka na wewe mbali.
hapana.
Khurula ninawe yale nowasiyange nomuchama.
Senyala tawe. Ewe omwaminanga oriena omundu mwene uno munyole yena? Khununde nomunde norera khusia omundu.
Khubola nomwicha wa my husband. Sasa luchi afadhali mwene khwiche ninaye omwene akule.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Umesema huku kwake ndio, hii ndio line ya kwake anaishi.
Unajua sasa hapa mahali hapa ananiconfess lakini nakuanga na geti ya blue hivi. Sasa sielewangi kama ni yeye.
Geti ya blue gani hii?
Sina grey ya nyuma na hii nayo.
Inatangulianga na ya black inakuja ya blue.
Ofisa, uulize huko kama ni kwa mama Mose.
Sasa huwa nakosanga kuelewa.
Najua sasa lazima yeye ndiye anajua vizuri.
Ni huko?
Sidhani kama ni hapa. Although kuna pande ule mwingine pia kunakuanga na barabara kama hii pia.
Hebu tuambie kwenye uko sure.
Na sasa si unakujanga huku, kama unakujanga kwake unakosa aje kujua.
Yeye anakujanga huku.
So ni huko?
Si huku, si huku. Unaona si huku.
Basi umpigie simu basi.
Sina credit, simu yangu haina credit.
Ofisa, unajua mama ni kama
Basi leta hiyo namba yake kama huna credit. Leta namba yake. Leta namba yake nimpigie basi.
Simu yangu hata haina network.
Si mambo ya network. Sasa wewe namba si umesema una credit, leta namba yake tumpigie.
Hiyo namba yake ni 07. Inanipotea kidogo.
Si uko nayo kwa simu nani madam? Ni nini?
chukua hiyo simu ujiwekee namba ya ofisa, isikusumbue.
Hebu angalia namba, umemsave nani? Angalia namba utupatie bana.
Mama Mose.
Mama Moses, uangalia hapo simu ni yako. Wewe unajua vile umemsave.
Hao mama ni kama wataki kusemana.
But ni upande huko si huku.
We nipe namba ya simu tumpigie, kama ni hapa atokee, si ndio?
Lakini sasa hata hawezi tokea sababu hajui niko wapi.
Leta tumpigie, we uongee na yeye. Si utaongea na yeye umwambie tu tumekuja. Sasa ukisema hivyo anasema nini?
Ni 07 05.
Usiseme tu, ujue tuna record, usiseme namba yote, mwekee kwa simu yake.
Leta hiyo namba.
Tunataka ukweli yote.
Niwekee, nionyeshe hiyo namba.
Mabusu. Sasa ofisa amemwambia anakuja kufanya nini? Si atatujua. Sisi ni ofisa. Si atakujua.
Hapana.
Kama una plan kufanya nini?
Nilikuwa nimemwambia niko na mtu alikuwa na hata yeye pia alikuwa anataka mtoto.
Yeah.
Na akaniambia niende kuna mtoto wa dada yake. Sasa sijui kama niko na yeye saa hizi, unless tuende ni confirm.
Shika. So wewe ndio utaongea na yeye, sawa?
Na anajua hiyo namba. Na usijaribu kumwambia wewe ni ofisa.
Siwezi mwambia.
Mama Mose, uko kwa nyumba ama uko wapi?
Niko kwa nyumba.
Ulikuwa umetoka?
Nilikuwa hapo kwa duka.
Oh, nikupate aje? 'Cause nakuja kuona kidogo.
Unajua huwa ninaenda
Sasa uko wapi nikuje?
unajua hapo kwa nani kuja hivi venye
Eh, sawa sawa.
Tupatane hapo.
Sawa, nakuja.
Mtu anasema aje?
Umesema pige kona, tuteremke na chini kidogo. Alikuwa ameenda kwa duka, nimemwambia
Umemwambia exactly mahali tuko? Si wewe basi wewe tuambie exactly huku ni wapi?
teremka chini.
Hivi.
Teremke tu mpaka chini.
Tuende huko chini, huko.
Hapana. Mimi saidia huko.
Wapi?
Ni huko.
Hapa.
Basi hii ndio saidi yake. Kwa nakaa
Ofisa.
upande huo.
Aha.
Kwa mjanja. Enda ujue ni wapi.
Ndio hiyo sasa.
Enda ujue ni wapi.
Acha niangalie.
Ubebe hii. Ni ya maji.
Sawa. Aha. Kwa hivyo huko ndio mnakujanga kwake mkiwa na biashara yenu, si ndio? Ah. Okay. Sasa unaona sasa hiyo mambo mnaleta, na usijaribu kumwambia mimi ni afisa wa polisi, sawa? Usijaribu kumwelezea kitu kama hiyo kabisa. Wewe tu ongea vile tumeongea, mwambie mimi ni customer, nimekuja kutafuta mtoto.
Sasa unaona kitu wanakuchaji hapo ni vitu walikuletea ni mtungi ndio watakuwa.
Naona biashara zingine zenye ni za haramu zinaleteanga watu shida. Sasa unaona kama saa hizi wewe ni mzazi unatakana ukuwe unalinda watoto wako, lakini sasa umeingia kwa vitu zingine. Sasa unaona badala uwe kazini uko kwako, sasa saa hizi unatembea kwa shughuli zingine hazina maana. Hiyo ni mbaya sana.
Sasa nitaishi kutembea tu hivi, mara ni koti, mara ni sel.
Hiyo.
Kama ni kunizungusha, nimezungushwa huku huku.
Hiyo yote ni wewe umeleta. Unajua sisi hatuna makosa, sisi tunafanya kazi yetu. Wewe ulishafanya kazi yako ya kuuza watoto na matokeo yake na malipo ya biashara yako ni hii sasa yenye wewe unatembea. Sisi tuko kazi yetu, na hata wewe ndio umetuongezea kazi ngumu, sababu kama haungefanya hii hatungekuwa sisi tuko hapa, lakini kwa sababu wewe umeleta hii yote, ndio maana unaona tunang'ang'ana hivi. Unaona?
Ninataka kama utamuona tuongee na yeye, itabidi akuje tusonge mpaka huko karibu, sababu ikifika ni kumshika, sitaki afike hapa aanze kusumbua huku ndani, unaona? Na gari tumeiacha mbali, unaelewa? Na lazima tutaongea na yeye, tukipanda tu tumuongeleshe tu tumwambie sisi venye tu tumekuambia. Sasa nataka tusonge karibu na huko ndio akinini tumwambie mambo yetu tuifanyie huko, tusikae huko ndani kwenye ni mbali.
Nimekungoja sana. Nzuri sana. Nimekungoja. Nilikwambia tukutane pale tunakutananga.
Ah, bye.
Wewe naona kuja tu polepole mzuri sana.
Jambo jambo. Kwa salama, mzuri.
Habari zenu? Hata mimi niko salama.
Okay. Tami niko salama. Tunashukuru kwa uzima yenye tuko nayo.
Karibu sana.
Uko unaendeleaje?
Mi naendelea vizuri toka kutembea tembea huku.
Oh, tasi tuko tumetembea tembea na huyu nikasema nitembeze huku kwenyu tuone kuna kaa namna gani.
Karibu karibu huku kwa kijiji.
Lakini si kubaya, naona ni kuzuri tu, lakini ni kama ndio wanajenga jenga.
Tunafurahia. Huku kuna kaupepo kazuri sana.
Naona.
Natembea, manyumba ni mingi. Natembea tembea huku, one vile kunakaa. Sisi tunakaa kijijini. Maisha ya reserve.
Okay. Hiyo ni vizuri kabisa. Sasa tuko tumeona tuwatembelee tembelee huku tuone mnakulanga nini, hata sisi tukule.
Umefanya vizuri. Kuni kabaridi baridi tu.
Okay. Hiyo ni vizuri. Naona kumeendelea, ni kama ndio watu wanajenga jenga tu.
Wanaendelea kujenga yenye na inaisha, yenye bado inaendelea.
Aha. Okay. So hata huku mtu akitafuta manyumba ziko ja watu kuishiishi. Although naona ni kama watu wengi.
Nyumba siko, lakini sasa bei ndio iko kali, mfuko yako ndio itaongea.
Oh. Lakini si za kukodesha kama one bedroom nini hizo zinapatikana.
Siko tena mingi sana.
Zinatokea kuanzia kama one bedroom mtu akitaka huko anapata na pesa ngapi?
Na hapo wewe unaenda tu unauliza, ukionyeshwa nyumba unaambiwa bei. Unajua sisi wapita njia hatuwezi jua. Tuwezi jua.
Okay.
Sasa unaenda tu na ulizia ulizia kwa geti. Kifika unauliza mwenye nyumba anakuambia bei.
Oh.
Siko mingi.
Yeah. Okay. Yeah. Hiyo ni vizuri.
Mimi nilikuwa nataka ile mpango yetu, ile mpango ya
Pango gani?
mtoto.
Mtoto?
Alikuwa anaulizia kama anaweza pata mtoto kwenye
Mtoto? Kwani wewe unamwamini aje mpaka unamwambia akuje umlete kwangu atafute mtoto? Unamwamini namna gani?
Ni rafiki ya mzee wangu, sasa ninamjua. Nikasema wacha tukuje na yeye, at least muongeleshane nyinyi wenyewe. Cause unaona ningekuja peke yangu labda ungeona hapana. Nikasema wacha nimlete yeye mwenyewe akuje aone kama atapata.
Hapana, siwezi mwamini.
Hapana, niamini mimi.
Hapana,
Niamini mimi. Tumetoka na wewe mbali.
hapana,
Khurula ninawe yale nowasiyanje nomwicha
senyala tawe. Ewe omwaminanga orie nomundu mwene uno munyola yena khununde nomunde norera khusie omundu?
Nobola no mwicha wa my husband. Sasa luchi afadhali mwene mwiche ninawe mwene akule.
Kanyalikha tawe, haiwezekani.
Noyanja nochama.
Semwamina ta.
Amina esie.
Kata ewe sekhwamina ta, onyala khunderera omundu wengorirwe kata wesi somumanyire bulayi ta,
Nochama. Tawe. Tawe. Manyire.
Enza kali nze mbeza murusha kuri munyi.
utamwamini aje? Haya, woi, mako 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 mako.
Nze mbulacho bora. Sasa nze mbe mundu mbemba. Ndakamoroma noyo nambola za burahi mbe nende omokora kumang'ana gokwenya mundu nabe ni shida ya bana.
Kwilolo ndakambola nzizile nabola umubeza ni mipango nyala kungonyaku nyole mwana habondo. Nze mbe mundu mbi da komolomi naye nambola kubekho nomundu anyala kungonyaku nembola leka angonye nzisi ndole kama naweza fanikiwa kupata kamtoto hivi.
Kwani unende shida shina wenyera mwana?
Iko hivi, ndali nende omukhali, ndali nende nilikuwa na mke, wacha tu niongee Kiswahili tu juu kilugha tena inanisumbuanga.
Kuna shida gani?
Nilikuwa na mwanamke na tukawa tunaishi na yeye, tukakuwa na shida ya kupata watoto, so tukavurugana kidogo, sasa tukawa tunalaumiana. Sasa nilikuwa namlaumu nasema labda pengine yeye ndiye ako na shida nini nini, sasa tukavurugana. Sasa hiyo kuvurugana, nikafika mahali nikawa namwambia tu kwamba yeye ndiye ako na shida. Sasa kwa hiyo kuvurugana ilibidi ikafika mahali akafanya nini, tukaachana kidogo. Sasa ile kitu iliniuma sana kuachana, ilibidi akafanya nini, akaenda akaolewa. Kwenda kuolewa, sasa na immediately akapata mimba, akazaa mtoto. Sasa ikawa ni aibu kwangu, kumbe ni mimi ndio niko na shida. Sasa hiyo ilifanya nikaona imekuwa shida kabisa, nikaona ni vizuri basi hata kama itakuwa nipate mtoto mahali, niwe basi nalea tu huyo mtoto, kwa sababu sasa simechoka na ile kuaibika. Ni mtu unafanya kazi na hauna, yani hauna familia, inauma kidogo kama mwanaume unapata tu unatoka kwa nyumba peke yako, nyumba ukikaa ndani hakuna hata watoto. Sasa hiyo ndio ilifanya nikasema wacha nione kama ninaweza kupata. Sasa ndio rafiki yangu akaniambia kwamba wewe unashughulika na hiyo mambo ya watoto. Sasa ndio nikawa naomba tu unielewe tu, mimi si mtu mbaya. Ndikho mundu mubi tawe. Nyelesa unkhonye nase khandi banangekho papa wala. Khusaba sa yani umbelewe busa yani.
Embula. Embula sina. Sina mtoto, sina.
Hauna namna gani na ule wa sister yako mwenye ulikuwa umeniambia.
Huyo nilikuwa nimemchukua nikampeleka mahali fulani wanisaidie tu kulea. Wanisaidie kulea huyo mtoto, na alikuwa na shida fulani kwa shule. Nione kama watamsaidia akuwe sawa. Sina mtoto.
Ungenisaidia tu kwa sababu mama, elewa tu kama mzazi, mimi si mtu mbaya, ungenisaidia tu tuone kama tunaweza kupata.
Ichinyola chisendi chindayi, shinyola mang'ondo malayi.
Mi utaniambia hata kama ni pesa, nieleze tu ile pesa unataka, unieleze tu ile pesa unataka, mimi nitajaribu tu kwa vyovyote vile tu, alafu nijue venye itakuwa.
Wayanja.
Moyo kwanje kwamba khana. Roho yangu inakataa.
Hapana,
Inakataa kabisa.
hapana, usikatae,
Roho yangu kama ina
usikatae tafadhali.
roho yangu
Ungenielewa tu kwa sababu mimi ni shida niko nayo, nielewe tu.
Unaona ile mpango yetu imeshika, hiyo kazi yetu imeshika, tunafanya kazi vizuri.
Nielewe tu.
Inafaa hii kazi iendelee. Unaona wakati wenye tunafanya hivyo, at least tunajiendelesha kimaisha, tunapata pesa mzuri.
Ungenielewa tu, unaona, ungenitafutia tu huyo mtoto, yaani tu nikuwe tu na mtoto kutoka tu kwa miaka kama kutoka 4, 5 akienda sana 6, nitafurahi.
Unataka mtoto gani? Kijana, msichana?
Nilikuwa nataka kijana, na hata ikishindikana kabisa kwa hali nimefikia, hata kama atakuwa ni msichana, bora tu mtoto, mimi nitakuwa niko sawa. Sita.
Saa hii mi sina mtoto. Kuna watoto wengine wako mahali, nilikuwa nataka niende niwaangalie, lakini kwa saa hii sina. Niende niwaangalie.
Khonya busa, ukhonye busa yani khuli mukhana wefu, ukhonye busa yani nyole sa omwana, nikhale nende omwana ona.
Abana bali abundu lakini khulwisa ino tawe. Lwisa ino ndola kama eminishakho kidogo. Saa hii hapana.
Tawe ukhonye busa netsile nikali mang'ondo, ese ndekhaba mang'ondo kawenya ola, umbore tsa sikila manye ni ikasi yoyo, sindio? Umbore tsa ni mang'ondo kewenya mang'ondo shina, alafu ese ndole ndashughulika ndi khuheresie mang'ondo.
Saa hii nimefinyika, siwezi wafikia. Siwezi wafikia saa hii watoto. Wako mahali lakini siwezi wafikia, wako mbali.
Wako wapi?
Watoto wako mbali.
Ako ready hata hiyo fare anaweza toa alafu tuende huko.
Wako lakini wako mbali. Saa hii
Ni wapi penye wako? Ako hata na fare tunaweza enda huko kuwachukua.
hapana.
Wali ukhonye busa ungenisaidia tu yani ungenielewa tu. Wacha kuwa na Mungu. Mimi si mtu mbaya. Huyu tumeongea na yeye na hata kuna yani kuna mtu niliona amesaidia, ndio maana nikasema kama ni hivyo Na ndio venye nilimuuliza akasema hapana, kuna ule mwenye wana connect na yeye, akanihakikishia atafanya nini, atanipotea. Alikuwa anaenda mahali, kuna mahali nilikuwa nimesikia mtu ameniambia, lakini sasa huko nilienda nikapata huyo ni mtoto mkubwa. Mimi nataka mtoto mwenye tukikaa na yeye ataniheshimu kama baba yake, unaona. Lakini nilikuwa nimeonyeshwa mahali na mama mwingine, sasa akanionyesha mtoto venye anakaa, nikaona huyu tutasumbuana na yeye, sitaki mtoto mkubwa, nataka tu mtoto mdogo, unaona. Ule mtoto unaweza tu linda ukiwa na yeye nyumbani.
Ati hauzai. We kijana mzuri mwansamu hivi.
Najua
We ni kijana mzuri sana.
bako,
Unakosa aje kuzaa na we ni kijana mhandsome mzuri.
najua
Waluya wanakuanga na eh?
Manyire shida riri, unaweza ona mtu hivi lakini zile shida tunapitia ni ngumu, unaona. Hata mimi mwenyewe sijui nini ilinifanyikia, kwa sababu hata mimi kuoa nikitafuta msichana si ati ninakosa, ninawapata vizuri tu, lakini tukifikia ile wakati sasa inafika ni kutaka watoto, hapo ndio shida inapatikana.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.